Kusamehe kama Mungu anavyokusamehe.
Neno la Mungu linasema duniani mnao dhiki, lakini jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu. Yesu anasema tujipe moyo. Kuna dhiki, kuna mambo mengi, kuna vitu vibaya, lakini yuko Mungu anayeweza, yuko Mungu atakayekuwezesha, yuko Mungu atakayekuinua hata kama umelala, hata kama hayo magonjwa ulionayo yamesababishwa na msamaha, Mungu atakupa neema, utasamehe na hiyo pressure itaondoka, na hivyo vidonda vya tumbo vitaondoka. Kwa sababu nini? Achilia watu. Hiyo mizigo ambayo unatembea nayo, wakati mwingine unatembea nayo unajikuta hadi mgongo unauma, mwili unauma. Kwa sababu gani? Umebeba watu wengi kuliko uwezo wako. Mungu atakupa neema ya msamaha, utaachilia na hicho kitu kinachokusumbua kitaondoka. Kwa sababu nini? Umesamehe. Haleluya. Mungu ni mwaminifu sana. Mungu aliyetuagiza atatuwezesha kufanya yale ambayo anataka tuyafanye katika maisha yetu. Tuangalie matokeo ya msamaha. Unaposamehe unaponywa. Unaposamehe unasamehewa na Mungu. Neno la Mungu linasema katika Injili ya Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 inasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Ukiangalia mstari wa 15 anasema, bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Kwa hiyo tunasamehewa na Mungu baada ya sisi kusamehe. Tokeo lingine la msamaha, tunamnyima shetani nafasi ya kutudanganya. Tunamnyima shetani nafasi nyingine ya kutudanganya. Neno la Mungu katika Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 10 mpaka wa 11. Wakorinto wa pili 2 sura ya 2 mstari wa 10 mpaka wa 11 inasema hivi: lakini kama mkimsamehe mtu neno lolote, nami nimemsamehe. Kwa maana mimi nami ikiwa nimemsamehe mtu neno lolote, nimemsamehe kwa ajili yenu mbele ya Kristo, Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Unaona eh? Tunaposamehe adui apati nafasi, kwa sababu tunapokuwa watu wa kutokusamehe tunajikuta tunazalisha uchungu ndani ya mioyo yetu, na uchungu unapoingia unakuwa ni mlango wa adui kuingia. Na ndiyo maana watu wengi wanaoingiliwa na mapepo ni wale wenye uchungu.
Msamaha, msamaha. Jifunze kusamehe kama Mungu anavyokusamehe. Maandiko yanatuambia ukiwa bado hujasamehe wewe, unakuwa na huo mzigo moyoni mwako. Unaposamehe wewe unatua mzigo, usitembee na mzigo moyoni mwako.